Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almannan wassalatu wassalam alladhi allamahu albayan khalaqa alinsan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Nimepewa maiki hii kusema kumkaribisha mwanachuoni wetu pale. Kabla sijasema, kwanza hii maiki nimepewa ni sawasawa na Kibu Dennis kumwambia kaa golikipa leo, wakati wale magolikipa wenyewe wapo. Ndio hii leo, hii leo. Sasa ukipita mpira msiseme ilikuwaje, si kipa. Ushaelewa? Yes, ile ndio lake. Sasa kule kumpa tena potelea mbali kijacho, eh? Tukubaliane kwanza hiyo. Sawa bwana, eh? Haya. Lakini pia itifaki imezingatiwa. Nikisema mmoja mmoja hapa, na wanawazuoni wakubwa kabisa katika nchi hii. Shekhe wangu, mzee wangu ndo kwanza nimemwona leo kutoka Nachingwea. Mimi huko kila nikiambiwa njoo, nakuta watu washaondoka. Haya, wiki ijayo mkoa bado ushaondoka, nazikosa zile. Kwa hiyo inshallah mwakani niende mapema, tuseme inshallah. Inshallah. Kwa utukufu huo, wanafunzi wenzangu, mimi si shekhe, hilo linafahamikwa, si shekhe. Mimi ninawakilisha wale vijana wenzangu katika kusema sema, awa mashehe sasa watizame, mnakosea mnapatia. Lakini shughuli asili yake ni ya kitwarika. Wanatajwa mabwana wakubwa akiwemo Sayyid Abdul Qadir Jilani Isasiruhu. Kwa hiyo ya kusemwa mengi yawe humo, ya kisayidi sayidi, ya kitwarika twarika. Na hapa wataalamu wa mambo hayo tunao kina Sheikh Mlimaki na wengineo kutoka Nachingwea na babangu pale wapo kina Sheikh Mkonga, hao wametutangulia katika masala haya. Nimepewa dakika 6, nishatumia 3, sasa namalizia hizo 3 kwa hivi. Tuulizane maswali. Mimi sinaga mawaidha, mimi tunaulizana maswali. Mabwana, mbwa wote si tunamfahamu, eh? Mbwa najisi sio najisi? Shekhe, mbona unacheka ujibu? Jamani, mbwa najisi au si najisi? Mbona usemi hapo mzee? Na mbwa ni mbwa najisi, eh? Tumekubaliana wote. Mbona wengine kama wana sita sita? Mbwa si najisi?
Ndio.
Bwana Mtume Muhammad, Mtume Muhammad amesema nyumba yoyote anayefugwa mbwa malaika wa kheri haingii. Sawa mabwana, sawa. Qur'ani katika sura Kahfi ndo maajabu, anamalizia hapo bado dakika 2. Wale watu wa pangoni, mbwa yuko hayuko?
Yupo.
Mbona wanajibu wachache?
Yupo.
Qur'ani imesema mbwa naye kapata utukufu kwa sababu ya nini? Jamani, mbona hamjibu hapo? Mbwa tumekubaliana najisi, sawa? Toa pesa kweli, nakaa mbali. Weka pesa. Na siku hizi nina gari katika mafuta. Ipo kule. Ipo kule. Tumekubaliana mbwa najisi, eh? Sheikh Wanachingwea, mzee wangu, mbwa najisi, sawa? Sasa Qur'ani katika sura kuonesha si Sheikh na aya yenyewe pia sifahamu. Qur'ani imesema sema zimekuwa nyingi. Qur'ani imesema Mbwa alipata sharafu kwa sababu aliungana na watu gani? Na yeye akawa na mbona mnapata shaka hapo? Sheikh Said Mnyimaki huko vizuri sasa eh? Kuna neno nataka niliseme hapo. Sheikh Mkonga. Kwa hiyo mbwa akapata utukufu kwa sababu alikuwa na watu, lakini mwenyewe mbwa kama alipata utukufu, sisi kukaa na wanawachuoni, kukaa karibu na mtume, tutakuwa watu gani? Naelewana vizuri kidogo eh? Mbwa alipata utukufu, alikaa tu kule kukaa na waja. Sisi twakesha kabisa, hatujamwona mtume, ila twakesha kwa ajili ya mabwana na Mtume Muhammad. Sisi itakuwaje? Sasa hapo kama mbwa alipata utukufu kwa kukaa na watu wema, sisi twakesha kabisa kwa ajili ya Bwana Mtume na masaidi kuwataja, kiama sisi tutakunywa supu. Ndio lugha fupi. Kiama kuna supu eh? Sio kama Yanga. Kiama tutaenda kunywa supu pamoja na Mtume Muhammad. Kule kukaa, kule kumsema sema, kumtangaza tangaza, kuwataja taja mabwana, tutaenda kunywa supu pamoja na mabwana, tuseme inshallah. Sasa njia ya pili, namalizia dakika moja. Yule asiyesema kabisa mimi sitaki kabisa, wala msikusanyike pamoja na mtume, huyu anakuwa afadhali mbwa. Mbona unakasirika? Mbona unakasirika hapo mzee? Eh? Mbwa alipata utukufu kukaa tu na mabwana eh? Sisi twakesha kabisa, twala mibwabwa nini nasia, sawa, twawataja, twatangaza yale ya Mtume Muhammad. Lengo letu sisi tukapate supu kule kiyama pamoja na Mtume Muhammad. Sasa kuna watu hawataki kabisa. Sasa hawa wana sijui najisi itakuwa nini, sijui ushaelewa hapo bwana. Bwana, tunaelewana vizuri eh? Kuna watu sijui ndio marafiki zao hawasemi. Sheikh Mnyimaki, watu marafiki zao ukisema msikusanyike, bwana, sasa tukusanyike kwa jambo gani? Shughuli ni ya kitwarika. La mwisho, mimi napendaga kuyasema yale ambayo yanakuwa kama ya ajabu ajabu, tupate kuulizwa. Sisi watu wa tasawufi tunapenda sana kuulizwa, hatupendi kusema, ila tunapenda kuulizwa yale ya kitasawufi, lakini siku hizi hawaulizi. Kuna shekhe mmoja mimi nimemwona kwa macho, hii nasema kila siku, Shekhe Muhammad Ibn Nasiri Ibn Abdullah al-Qadiria Ngamiani, miaka ya nyuma kidogo. Tulitoka hapa sisi pale Tandika, tulikwenda ziarani Singino. Sawa jamani, na shughuli ilikuwa Singino, Kivinje kwa Sheikh Omar bin Farahani, tukavuka. Tumetoka hapa kipindi kile, hawa Makonde hawa washukuru sana, washukuru sana Mkapa. Sasa pale kulikuwa na shida kuvuka. Swali Mtume Muhammad. Sheikh, weka vizuri, tengeneza vizuri. Weka hapo. Sheikh Rashid njoo. Njoo tuze. Swali Mtume Muhammad. Sasa tulipofika pale zamani kuvuka ilikuwa mwisho saa 12. Wakivushwa na vushwa watoto wa kike. Ndio maana hawa Makonde muda mwingine si wandengelekwa na tuita mababa. Swali Mtume Muhammad. Wangindo watu gani hivyo? Sawa sawa eh? Sasa tulipovuka, tulipofika shekhe wakamwambia bana, hapa jahazi tena alivuki, shekhe yupo. Akasema basi tutavuka, tutawahi hadhara ya shekhe, sisi tupo. Sisi tulikuwa tunapanda Nissan Diesel kipindi kile. Tuko nyuma kule tunasoma la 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 haki ya la mayara la yura ilahu haki ya la mayara. Yule shekhe nikamwambia wasiache wale nukaba wa nujaba wa nudara la shaya ufa wal anwara la la.
Akasema, akamwambia Khalifa Sayyidi yule zeuzeu Simba, akamwambia nyamaza, akanyamaza. Akasema sharti moja tuvuke, watu wote tufumbe macho, lakini tukishafumba tutasema hivi: ya Rabbi salli ala nabii Muhammad, ya Rabbi salli ala nabii Muhammad, Kaka Uwesu Ibn Haji Muhammad, ya Rabbi salli ala nabii Muhammad. Tukaambiwa fumbweni, tukawa tushavuka. Mimi nimeona mashekhe wa Kitwali pale, na mimi nimo humo humo, labda hilo dogo. Tulikwenda kwenye ziara moja. Sasa tushakwenda, tunayataja yale walioyafanya mashehe wa kitasawufu, ndio sisi tuseme inshallah. Mashehe wenyewe ndio sisi jamani, au sisi sio mashehe? Sisi ndio mashehe wenyewe tuliofanya hayo, tuseme inshallah. Kwani wale watasawufu ndio sisi? Manga mbona useme weka pesa nauli Mloganzila pale, mswalie Mtume Muhammad. Sheikh Rashidi hujaja hapa, nakuja eh? Tulikwenda sasa, unajua ziarani kama hapa, shekhe wangu anachingea, sikiliza vizuri. Umeona ziarani kama hapa, kuna watu wanakuja na magari kama mimi nimekuja nayo, yuko kule, swalie Mtume. Sasa kuna watu wanataka lifti, aswalie Mtume Muhammad. Watu wanataka wanarudi Dar es Salaam, weka pesa Sheikh Rashid, inshallah nampa Sheikh. Sasa akatoka wanataka lifti, watu wameingia, imejaa. Watu wakamfuata shekhe, gari imejaa, muridi wenzetu. Muridi sisi tuna tabia ya kuhurumiana, yaani mtu akiwa nacho mwenzie, shekhe asema imejaa na watu muridi wenzetu, basi shukeni. Wakashuka wote. Shekhe alizunguka gari, tuliingia wote na nafasi ilibaki. Mimi nimeona tukio hilo. Swalie Mtume Muhammad. Siseme sana ya kusema yako mengi, isipokuwa sisi ndo muridi, yaani sisi tumekubaliana, sisi ndo muridi wafuasi wa Said Abdul Qadir Jilani. Tuondoe roho mbaya, tuondoe fitna. Ukimkuta muridi mwenzio kaja anang'ang'a maneno ajala huyo, sio tena mpaka weke kona kona nini, basi ya mtengenezee mazingira hali, si ndo muridi. Sasa hivi hali ngumu jamani. Mtu akija msikitini kwako kabla hajaja mpeleke nyumbani kwanza akanywe chai, ndio muridi. Jamani, shehe gani mnamjua nyumbani kwake alikuwa anakaa peke yake na mke? Mashehe wote wa kitasawufu wana watu pale tika tika, wanakula wanakoga, si ndio muridi? Mwenyezi Mungu atujalie, atufanyie kila la kheri. Mimi nilikuwa nikisema tu, lakini nimeambiwa maiki hii nimpe sasa mwanachuoni wetu Allama Sheikh Abdallah, ila nina kazi ya Ijumaa kwa Shekhe Mtulia almaarufu Shekhe nani Rashid pale. Twendeni sisi huku kukusanyika ndo twaona raha. Mwenyezi Mungu atatufanyia kila la kheri mambo yetu inshallah. Maiki hii nikupe Sheikh Madad, sasa tumpe mwanachuoni wetu pale. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Abdallah Harun maarufu wa nyumba, faltafadhal.